Shukuru group ya Acacia, especially dadangu Kamila ambaye amenialika na nimeweza kufika, alhamdulillah. Ile ingine nataka kuwaeleza ya kwamba sisi tumashe waxaas yaa idin maqan. Qof kastaba Ilaahay baa u maqan. Manta Ilaahay baa noo maqan. Annagana waa isu maqan. Horta annaga Soomaali haddaan nahay, wacha niongee Kiswahili. Wakina mama wa Somali wanajulikana kwa bidii zao, wanajifanyia kazi. Huwezi ona mwanamke Msomali hata ako yana yatima wangapi akienda kuombaomba, huwezi waona. Wataingia soko ya mfugo, wataingia soko ya mboga, wataingia wapi, wafanyie kazi watoto yao. Lakini vile sasa mumekuja pamoja, hiyo kwanza ni ishara mzuri sana. Na ile motto yenu muliandika hapa, nilikuwa nasoma, "Our women, our future." Na hiyo ni kweli. Future yenu ya watoto wetu saa iko juu yetu, si ndio? Na vile mmeanza hii VSLA, nashukuru msichana ya dadangu Abdiagedi. Abdiagedi mama yake ni dadangu. Vile amekuwa mwalimu, hata juzi alikuwa ameitwa Garbatula aende afunze wakina mama. Kwa hivyo hii VSLA mumeanza ni mzuri sana, muendelee kujisaidia. Vile Kamila amesema, gavana wetu, Gavana Abdi Ibrahim, kama ni nafasi ya kazi ametupatia kutosha katika kaunti yake. Kwa executive tuko na Luqman ambaye ni waziri ya finance na economic planning. Jago ugu weyn waayo oo xoolaha ay gubayso ma garateen? Aniga waa kan PS ku kala jiraan haddana afar iyo shan waa dhan yihiin, lakini lama joogaan. Kwa hivyo gavana wetu ametupatia Wasomali nafasi ya kutosha. Ya pili, kama kuna kitu yoyote ambayo inagawa ndani ya kaunti, hakuna siku gavana amesahau Wasomali. Hata saa hii vile ameenda Malkadaka, kuna wazee wetu wamemfuata, si ni kweli waziri? Waliitwa jana usiku wa company governor huko Malkadaka. Kama kuna mkutano yoyote, lazima wazee wetu wanaitwa. Asante dadangu Mungu.
Unaongea ukweli, endelea na ukweli.
Juzi mnakumbuka mwezi 2 iliyopita gavana aliweza kuona jamii wote hapa Meru, si ni kweli? Wengine wenu mlikuwa, kina Kamila mlikuwa kwa hiyo mkutano, si ndio? Na gavana aliongea na kila jamii. Kuna watu wameandikwa kazi kama nurses wale wali report jana 204. I'm sure out of hiyo 204 Wasomali wako wengi ndani, labda ninyi hamjui, lakini Wasomali tumepata share yetu. Kama ni kazi ingine watu wameandikwa, mimi niko na habari, ninajua ya kwamba sisi kama Wasomali tumepata nafasi, watoto wetu wameandikwa kazi. Sasa kama mtu ameandikwa ako kwa payroll, si huyu mtu ametufanyia kazi eh? Maxaa kala ka fiican eh? Kwa hivyo gavana ametusaidia kama sisi kama jamii ya Wasomali, pia women rep wetu Madam Mumina, Ilaahay baa wax deeq, si ndio? Hata mvua inanyesha upande moja, upande moja hainyeshi, si ndio? Lakini hii kiwango, wakati ile juzi alipeana vitu hapa police mess, group ya Wasomali wangapi walikuwa ndani? Si mnakumbuka? Kama wale wamepata checks, kuna wale wamepata tents, kuna wale walipata vitu za kinyozi, kuna wale wamepata vitu za saloon. Mumina ametusaidia vilivyo kama jamii ya Wasomali. Na sisi tukishikana hivi, juu nilikuwa naona ma chair ladies ya group zingine mko hapa. Tukishikana hivi, huyu akifungua sanduku tunamtembelea, mwingine akikuja akifungua tuna support, mwingine tuna support. Hivyo tutashikana zote, na inshallah tukishikana na waziri tutaleta chair ladies ya group ya wakina mama ya Wasomali wote pamoja inshallah, nikiwa na waziri. Saa hii ndio tutaweka kila kitu bayana, ile Guyo amefanya na ile Mumina amefanya, ndio tujue ukweli, si ndivyo? Inshallah Mungu akitufikisha. Kwa hivyo Kura ni bado 2027 na tujui kama tutafika inshallah. Mwezi wa Ramadhani inakuja, tujaribu kukumbuka mayatima wetu, tujaribu kukumbuka maskini wetu. Mimi nakuanga na miradi ingine kidogo ya kupatiana chakula, nitakuja nikae na nyinyi, nitakuja kukaa na nyinyi. Wale watoto households ya yatima ile tutawapatia chakula, tutadiscuss na nyinyi na mtanisaidia ku identify hizo na tufanye hiyo kazi pamoja inshallah. Kwa hivyo nimekuja kusimama na nyinyi. Kamila dadangu, you are strong woman, endelea hivyo hivyo. Mimi na Kamila tunaongeanga sana. Mama Milko, watoto yangu na yake wamesoma pamoja na wanapendana hivyo mpaka sasa tuko pamoja. Iya hadda hanaqdina no sabar was no sabar wa damaina inshallah. Kwa hiyo machache nasema asanteni sana wakina mama wa Somali, mshikane hivyo, tuendelee hivyo na tutakuwa pamoja inshallah. Mela adhi si malaha.
Haya, asante sana Chief Officer wetu wa Tourism County ya Isiolo, Madam Batula. Asante kwa ujumbe huo. Basi namkaribisha wa Chief Guest katika program hii Bwana Lukman. Kwa hivyo karibu sana Lukman.
Kwangu ni Olabule. Mimi ni Mborana. Nimekuja kusupport group ya Acacia kwa sababu nawajua nyinyi wote sana. Ninajua kina Lukman, mimi ni rafiki ya Madam Batula, Wasomali ni marafiki yangu. Mimi ni mtu nimelelewa Lajarole. Tunawajua nyinyi wote, rafiki ya Mama Milgo. Nikaona nisikae nikuje. Hata mimi niko na group huko, nikakuja. So mimi nataka kuwaambia Wasomali, mko na bahati sana. Serikali ambayo imeingia na ikawapatia CC Waziri Lukman, ambaye waziri ni sita peke yake, gavana anawapenda. Na isipokuwa Mwenyezi Mungu hakuna mtu anaweza ridhisha binadamu. Kama juzi Mumina Golo amepea nyinyi cheki ya 100,000, ni nini angefanya zaidi? Kila kitu iko na laini yake. Mimi ninajua Wasomali na wapenda Wasomali wale original wa Isiolo. Nyinyi ni marafiki zetu. Mimi ni rafiki ya kina Lula Jagala, watu wa Somali wa zamani. Na mnajua vile ile kura ya last year ilikuwa, mnajua vile ilitendeka. Beyond that, leo muko na waziri ako kwa list. Alhamdulillah. Muko na PS Madam Batula na watu wengine kidogo kidogo pia wako vitu kidogo kidogo. Mshukuru, mjue gavana anawapenda, Mumina anawapenda. Hakuna kitu kutafuta zaidi ya hiyo. Hizo zingine ni vitu za kubahatisha. Na siasa saa hii hatubahatishi. Nimekuja tu kuambia hiyo kama mama mwenzenu.